Licha ya Simba kuvuna alama tatu katika uwanja wa ugenini dhidi ya Vipers na kufufua safari ya matumaini ya kuisaka hatua ya robo fainali, watu wachambuzi pamoja na wadau wa soka wamekuwa wakilalamikia performance ya wachezaji wa Simba katika mchezo huo. Mmoja wapo ni Oscar Oscar, story yake nilishakuletea hapa. Mwingine ni Jemedari Said Kazumari, story yake naye pia nimeshakuletea hapa. Lakini mwingine ni Haji Sunday Manara kama kawaida yake na story yake nimekuletea hapa. Lakini George AMBANGILE, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye amesema kikubwa zaidi ni Simba kuvuna alama tatu na sio performance, hata kama performance ilikuwa ni mbaya kutokana na approach ya kocha wa Simba Robertinho. George AMBANGILE yeye ameanza kwa kuandika hivi: kwa jinsi timu zote mbili zilivyokuwa zinacheza leo, basi alama tatu ndio ilikuwa muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Hakukuwa na control ya mchezo, pasi zilipotea kirahisi sana. Kuna nyakati nyingine timu zote mbili ziliamua kwamba uwanja upo hewani kwa kupiga mpira ya juu zaidi. Kwa aina ile ya mchezo, basi msingi mkubwa ulikuwa ni mipira iliyokufa kupata goli, ndio Simba walitumia hapo hapo, kitu ambacho kocha wa Vipers lazima atakuwa amechukia kwa aina ya goli lile. Lakini kwa Robertinho anapongeza matamanio ya wachezaji wake wawili kuushinda ule mpambano wa hewani. Mpira wa kwanza kashinda mchezaji wa Simba Inonga, mpira wa pili Phiri, na mpira wa tatu Inonga kafunga hapo bila mchezaji yoyote wa Vipers kugusa mpira. Vipers wakiwa na 4-4-2 wakishambulia katika vipindi vyote viwili, walikuwa wanaenda idadi ndogo ya wachezaji ambao ulitarajia wakiwa na mpira watakuwa 4-2-4. Hawakuwauliza Simba maswali yoyote magumu zaidi ya mipira ya juu tu. Baada ya goli moja, Robertinho aliona ni ngumu kufunga la pili, muhimu ni kuimarisha kiungo, na ndiyo maana sabu ya Nyoni kuwatoa Simba kwenye 4-2-3-1 na kwenda 4-3-3. Nyoni, Kanuti na Mzamiru kwenye kiungo na Chama, Saido na Kibu mbele. Nafikiri mechi haikuwa na mambo mengi sana ya kimbinu baina ya timu zote mbili. Kibu nafikiri anapenda aina mchezo kama wa leo, weka pasi ndefu akimbizane na walinzi wa timu pinzani, kasi na nguvu zake azitumie vizuri. Angalau Kiza ulikuwa unamuona anaweza kutengeneza nafasi nzuri baada ya kutoka Karisa, lakini ukiacha hapo Vipers nao walikuwa average sana. Mpira wa miguu una performance, kiwango na result, matokeo chanya, unaweza kufanya vyovyote itavyokuwa nzuri zaidi, lakini kama kuna moja ikishindikana basi isiwe matokeo chanya. Nafikiri Simba hawatojali sana kiwango, bali kwanza kukusanya alama tatu katika kundi C. Hii ni nukuu ya AMBANGILE mara baada ya mchezo kutamatika, yeye akiwachana wachambuzi ambao walikuwa analalamikia performance ya Simba. Mojawapo ni Oscar Oscar, Jemedari Said Kazumari na Haji Sunday Manara, japokuwa hajawatagi hapa, ila yeye amechambua kama nilivyokuletea hapa. Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.